Ward aspirant wa 2027. Ningeomba watu wangu mnisupport, sababu nahitaji support yenu. Nataka kwenda kuelimisha vijana nyumbani umuhimu wa kushika kura na umuhimu ya kukosa kushika kura, umuhimu wa kuchagua kiongozi ambaye anayeleta maendeleo na umuhimu wa kuchagua kiongozi ambaye amekupatia kitu ukaweka kwa mfuko. Kuna viongozi aina mbili. Kuna yule kiongozi anataka kuchaguliwa kwa sababu ya kufanya kazi kwa ground kama mimi Nuru Okanga, na kuna yule kiongozi ambaye anatoa pesa yake kwa mfuko kununua kura yako. So ninaomba vijana masapota wangu wale wa Amerika, niko na budget ya kitu kama 80,000. Hiyo 80 nitakuwa nimetembea kwa hiyo wodi yangu yote. Ni mimi kutembea, sikuji kupatiana pesa. Natembea nikiongelesha vijana wafanye registration ya kura. IEBC imeanza na imefungua milango, vijana washike kura na washike ID. So ninahitaji support kwa 0729362499, kwa sababu nyinyi watu wangu wale ambao wanakaa majuu, mnajua mimi Nuru Okanga ni mwaminifu na ile kitu nawaambianga naenda kufanya. Saa hii tuko kwa mbio, tuelimishe vijana washike kura. Gen Z wasiwe tu wanapiga kelele ati wanafikiria ID nitaenda kutoa Ruto kwa uongozi. Kando na ID inahitaji ukuwe na kura, ukuwe kwa poto ya IEBC ndio Ruto aende nyumbani. Lazima ushike kura yako mkono, na mtu asikuje kukuambia ati nipe hii kura niende nilale nayo kwangu, nitakupatia kesho wakati una vote. No, kura yako ukishashika kura weka mbali, mtu asifikie. So niko na hiyo budget na mimi najua mtanisupport jinsi inawezekana, kwa sababu siku yoyote ambayo nimekuwa na function kule nyumbani, pesa nyinyi ndio mnatuma. Hata ile function ambayo nilikuwa nayo mcoming, mlinisaidia 110,020. Function yoyote ile huwa nakuwa nayo nyumbani, nyinyi watu wa majuu mnanisupport. So pia hii naomba mnisupport. Nataka kwenda nyumbani kuelimisha vijana maana ya uongozi. Hapo nitatoka na mimi najua mtanisupport 100 kwa 100. Jambo lingine nika hapa kuongea, viongozi wetu wa upinzani, nilisema na bado narudia, ni lazima muonyeshe ya kwamba nyinyi mumeshikana. Na mimi nataka nishauri Matiang'i, at the same time nitashauri Gachagua. Mimi ni kijana ambaye sina kitu. Nikitaka function ifanyike nyumbani, lazima niingie kwa social media nichangishe pesa ndio niende nyumbani nifanye function. Kuna wale ambao wako na pesa, mtu kama Matiang'i ni mtu amekuwa kwa serikali na ni mtu tumeona kazi yake. Tunaongea pia uzuri wa Matiang'i, tumeona akifanya kazi mzuri. Watu wengine wale content creator, wale ambao wana support two term, wale wapumbavu, wale hawana mwelekeo, wanashindwa wakiimba two term, two term, two term, two term na analala njaa, two term, two term, two term na hana kitu yoyote kwa mfuko. Nataka niambie content creator wa two term ya kwamba wewe ambaye una support mambo ya two term, support two term ukijua ya kwamba kuna kitu unaweka kwa mfuko. Na watu wengi wanasema mambo ya Matiang'i, wanasema oh, Matiang'i sijui alikuwa anaua watu akiweka River Yala, Matiang'i sijui alikuwa anafanya nini. Mimi niko hapa kutetea Matiang'i na pia kumkosoa Matiang'i zaidi zingine, both side. Niko hapa kwa sababu Matiang'i alikuwa Citizen Royal Media siku nyingine Citizen akisema ya kwamba wakati walikuwa kwa serikali faili zote ambazo zilikuwa zinahusika na mambo ya mauaji zilikuwa open. Wakati Ruto ameingia, hizo faili zote, wale watu walikuwa wameua watu, wale watu walikuwa wameibia watu mashamba na kesi zinafuatiliwa zote, Ruto akafunga hizo mafaili. So mimi nataka niambie George Fred Okengo Matiang'i, Wewe ni kiongozi mzuri sana, na wewe tunakupenda sana sana, Matiang'i tunakupenda, lakini mimi nataka nikushauri, Jubilee sio chama ya Wakisii. Jubilee ni chama ya Mount Kenya, na hiyo tuelezane ukweli. Jubilee, narudia, Jubilee sio chama ya Wakisii. Jubilee ni chama ya Mount Kenya, na Jubilee shaongoza, imeisha. Chama ikishakuwa kwa uongozi, hiyo chama inakuanga imeisha hivyo. Angalia chama ya Moi, KANU, ilikuwa kwa uongozi for 24 years, ikaondoka. Angalia ile chama ya Mzee Kibaki ilikuwa inaitwa TNA, PNU.
PNU.
PNU ilikuja ikaongoza, imeenda. ODM imekuwa selebu hii Kenya kwa sababu ODM haijai produce president, na ndio unaona ODM imebaki pale juu. Chama yoyote ambaye imeongoza hii Kenya, tukianza na chama ile wakati sijui chama ya Kenyatta ilikuwa inaitwa aje, I don't know. Tukatoa Kenyatta, Kenyatta akakufa, hakuna kura tulipiga, Moi akachukua. KANU ikaongoza for 24 years ikaenda. PNU ikakuja 10 years ikaenda. Uhuru amekuja 10 years. Jubilee ni chama ambayo imekufa, itabaki tu hapa masinani kwa MCA, ma MP, lakini hakuna siku, nielewe mzuri, hakuna siku Jubilee itakuja kuproduce president hii Kenya tena. Jubilee imeshasaulisika. Na Matiang'i, mimi nataka ile kazi Natembeya nafanya Western, ndio Matiang'i saa hii ungekuwa unafanya Kisii. Ukienda Kisii, mara Sylvanus Osoro anaongelea huku, mara Simba Arati anaongelea huku. Nataka niambie Matiang'i, ita Wakisii wote, weka pamoja wale wazee. Nyi Wakisii wako na kura 800 vote, na hizo ni kura mzuri sana. Hizo ni kura ambazo tunakuheshimu. Kumaanisha kura 800, wazee wa Kisii wale wakikusanyika pamoja ni wazee 30. Wale wanapeana uongozi Kisii. Hao wazee 30 Matiang'i huwezi ita hao wazee 30 uweke kwa table kwa rumu moja, yule atakataa utandike viboko. Ita hao wazee 30 weka kwa rumu, muongee wa kuondozi kama kingpin wa Wakisii. Juu Kisii iko Nyanza. Nikisema Nyanza nitakuwa naongelea mambo ya Raila Odinga. Hapana, Kisii. Wakisii wako na kaunti mbili ama tatu. Mbili. Sasa Matiang'i, weka hizi kaunti mbili pamoja. Hizi kama kaunti mbili zimekushinda, Western ndio utatuweka pamoja. Uende Ukambani uweke pamoja. Western tuko kaunti 4, kaunti 5. Kama mbili imekushinda, Osoro akiongea anaongea kama kingpin. Simba Arati akiongea sasa ndio Simba. Sasa Matiang'i, ile kitu na kwa advice, ita hao wabunge wa kaunti mbili. Kama wabunge hawawezi uwezi weka pamoja, inamaanisha wewe uko na kazi Kisii. Kuwa kama Natembeya. Natembeya saa hii ako Mumias. Juzi amekuwa Vihiga. Saa hii ako Mumias. Akitoka Mumias anaenda Busia. Akitoka Busia Bungoma. Akitoka Bungoma anafungia kwake. Wewe kama Fred Okengo Matiang'i, jina mzuri. Najua uchekangi, haujawahi kuwa na furaha. Sura yako inakaa sura ya kazi. Na hiyo ndio tunapenda. Ukipewa kazi unapiga kazi. Wewe historia ya kazi uko sawa. Hatutaki mtu wa kuchekacheka katika nchi yetu ya Kenya. Tunataka mtu wa kudeliver. So Matiang'i, ita hizi kaunti mbili, hao wazee na wa Kisii wa kuendorse kama kingpin. Angalia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Wanasema ya kwamba Kalonzo Musyoka ni muoga. Ni sawa, mnaweza sema Kalonzo ni muoga, but His Excellence Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amechukua Wakamba wote ameweka kwa debe moja. Hizo kaunti zote Ukambani zinasikiza Kalonzo zote. Ndio unaona Kalonzo hana wasiwasi. So wewe Fred Okengo Matiang'i, mimi nataka nikufikie. Na kuna makateli hapo wananizuia. Tafadhali yule mtu anaona Matiang'i, mimi napatiananga advice. Mnaona huyo George Natembeya, huyo mnaona saa hii anatembea. Niliambia anatembea mimi mwenyewe wakati nilikuwa na yeye.
Nikaambia Natembeya, usifanye hii kazi Trans Nzoia peke yake. Enda Vihiga usikie wanasema nini. Amekuwa Vihiga. Enda Kakamega kwetu, hata mimi sitaki kuwa kwa hiyo rally. Kuja Kakamega kwetu usikie amesema nini. Ako Kakamega. Enda Busia ataenda. Enda Bungoma ame. So lazima tuelimishe hawa watu. Fred Matiang'i toka Meya Kisii, wacha kwenda Nakuru. Nakuru sio Kisii. Kwanza hizi kura 800 weka pamoja ndio ukuje. So mimi nataka nishauri Matiang'i ya kwamba mimi nataka nikae na wewe. Mimi ni kijana mdogo sijasoma, lakini kwa kuchorea wanasiasa yenyewe na wachoreanga mpaka wanatii. Na wachorea. Mimi Nuru na wachorea. Kiongozi yoyote nimekuwa na yeye, ile mawaidha nimempea ndiye anafanyanga na nanawiri. So hapo nitatoka. Number 2, nataka niambie Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua wetu nakuheshimu sana kama coach, na tuhitaji ukuwe kwa ballot. Tunataka ukuwe coach wetu. Wewe ndio utakuwa unapiga sub yule analegea kwa game. Rigathi Gachagua, nimeona ukiongea kwa Matiang'i unaongea mbaya mbaya. Tunataka opposition ikuwe united, na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, unajua wewe ndio umesimamia mambo ya opposition katika nchi yetu ya Kenya. Tunakuomba kwa hiyo heshima yako na experience yako ya serikali, chukua watu wa opposition wote akiwemo George Natembeya, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, wote waweke pamoja muongee. Tunataka kuona kama Natembeya ako Western venye ako huko saa hii. Ako hapo na Kalonzo, ako hapo na Rigathi Gachagua, ako hapo na Eugene Wamalwa, ako hapo na Babu Owino, ako hapo na Edwin Sifuna. Kwa sababu hao ndio viongozi wako opposition. Lakini mkianza kusambaratika, Natembeya ameenda Western, Kalonzo ako Ukambani kwake, Rigathi Gachagua ako Mount Kenya, Matiang'i ametoka Mount Kenya aka hapa Nakuru. Tunaomba viongozi mtembee pamoja, kwa sababu nyinyi sio viongozi wa kabila. Wanasema Rigathi Gachagua ni kiongozi wa mkabila. Rigathi Gachagua sio mkabila. Rigathi Gachagua alikuwa anavuta kamba ikienda kwao. Na mimi nitakaa kutetea Rigathi Gachagua miaka yote. Sasa ni ukuulize, ukipewa kazi na wanataka nafasi uandike mtu mwingine, na unaona ndugu yako kwa boma hana kazi, unaenda kuchukua mtu Turkana ama unaandika ndugu yako akae hapo apate unga ya watoto? Kwa sababu ukiandika ndugu yako akipata unga, umepunguza gharama ya kuingianga kwa bomo na kuta shemeji yako amefika. Shemeji, tumelala njaa. Unaweza shemeji akikuzoea anaweza kuwa mboga. So Rigathi Gachagua yeye alifanya kazi mzuri ya kutetea watu wa Mount Kenya, na watu wa Mount Kenya na waomba msimame na Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua ndio kiongozi ambaye alisema airport isiuzwe. Ndio kiongozi ambaye alisema Ruto usitoe Linda Mama, wachana na Linda Mama. Ruto akakataa. Ndio kiongozi alisema hii inji wacha kupeleka inji mbio kama gari ya miraa. Ruto akasema yeye ni kijana anakajanga mafuta paka mwisho. Sasa inji imepigwa kwa mashumo, na mkitaka Ruto anaenda kujua Ruto anaenda nyumbani, angalia zile pikipiki analonji zenye ziko na rivers hizi za kuchajiwa na betri. Jana zimekwama zote, hazifanyi kazi. Juu mvua ilinyesha mingi, haziwezi pita kwa maji. Na hiyo pikipiki haiwezi enda 5 years. Sasa kama umelonji kitu yenye haiwezi enda 5 years, wewe mwenyewe unataka uende 10 years aje? Nani atakupea? So mimi naomba, hata mimi sikupea Ruto kura na sitampea tena. Siwezi mpea. Hata inzi ikisimama na Ruto napea inzi. Napea inzi. Na ninaongea nikiwa na maanisha na sibembelezi mtu. So Rigathi Gachagua, wewe tulia, wewe ni baba yetu, baba ya siasa, captain na coach. Unajua hiyo mashimo. Sisi tunataka tu 2027 ukuwa hapo nyuma useme Ruto alikanyaga hapa, tulikanyaga hapa tukaiba kura 1000. Tukakanyaga hapa tukaiba kura 2000. Tukakanyaga hapa tukaiba kura 10,000. Tukakanyaga pale tukaongezea ikawa 200,000, tukashinda nayo Raila. Na raundi hii pia ukanyage ukanyage ukanyage, kura ikiisha Ruto akuwe na kura 3.
Ya Nick Ruto na yake na Rachel. Hizo kura tatu ndio atakuwa nazo kwa Kenya mzima. Na Ruto ukikuwa na kura milioni 1 utatuambia umetoa wapi? Hiyo ni treason. Tutakushtaki kwa mahakama ya ICC. Thank you very much. God bless you.
Imeisha.